Basi ni siku ya Jumamosi asubuhi ya leo ambapo ninamshukuru Mwenyezi Mungu ni kwa sababu yako wewe mtazamaji wangu. Maana wewe ni mtu wa umuhimu mkubwa kwa hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Wewe ni mbarikiwa mbele za Mwenyezi Mungu. Hakika umebarikiwa. Na huwa ninakwambia kwamba ama ninakukumbusha tu kila asubuhi wakati ambapo umeweza na kuamka, wakati ambapo unamshukuru Mwenyezi Mungu, unamuomba, unapeana yale yote ambayo ungetaka akaweze na kuyajibu kwako mbele zake. Yaani kumbuka kujitamkia tabaraka. Jite majina ya baraka. Jione ukiwa umebarikiwa. Maana kile ambacho unakitamka kupitia kinywa chako, kupitia ulimi wako, hakika kitakufuata. Hakika utaweza na kukipokea. Ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini hufanya kazi. Jitamkie baraka. Jitamkie yote ambayo yani unaona kwamba ama unahitaji Mwenyezi Mungu akayatimize kwako, na hakika yatatendeka. Karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Tuzidi na kupokea baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu kupitia mtumishi wake ambaye ni Reverend Francis Namu kutoka kanisa la ABC Kyangoma, Mbooni Pastorate, Makueni Sub Headquarter. Naamini kwamba kubarikiwa nayo utaweza na kubarikiwa. Karibu tubarikiwe kwa pamoja.
Ningependa kuchukua nafasi hii tukaweze kujifundisha na kulisoma neno la Mungu. Kwa hivyo mtazamaji, kabla hatujaendelea na kusalimu katika jina la Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Najua umeamka vyema na Bwana azidi na kuendelea na kukubariki. Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya nafasi nyingine ya asubuhi ya leo. Hakika hatukependelea kuanza mambo yetu kabla ya kuanza na wewe. Neno lako liko mbele yetu, tukitaka kulisoma liwe ngao na nguzo yetu. Tubariki na uendelee na kutulinda. Katika jina la Yesu nimeomba. Amina. Asubuhi ya leo mtazamaji, tutasoma kutoka kwenye kitabu cha Zaburi mlango wa 119, tusome mstari wa kwanza hadi wa pili. Zaburi 119, tuendelee mstari wa kwanza na wa pili. Tuombe, tusome pamoja. Heri walio kamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Heri wazizitio shuhuda zake, wamtafutao kwa moyo wote. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi hii inaongea kwa wale ambao wamebarikiwa kwa njia moja au nyingine. Njia ya kwanza, ambao wanaziweka njia zao kuwa safi, wanajiandaa wakijua kuna jambo ambalo linakuja. Na maisha haya si maisha ya hapa ulimwenguni, sisi ni wapitaji. Kwa hivyo wanaweka njia zao zikiwa kamili, na katika sheria za Bwana wanasisitiza kuzifuata kabisa. Hawataki kumkosea Mungu, wanataka kuwa na Mungu, kutembea na Mungu kila wakati na kutoa shuhuda ya ukuu wa Mungu na vile Yesu amewatendea na vile amewaokoa, wakiwafundisha wengine, wakiwatolea ushuhuda na wengine, ili wakaweze kukubali na kuwa ndani ya maisha haya yote. Bila shaka wao ambao wamebarikiwa, ambao wanazingatia sheria za Mungu, ambao wamezinyosha njia zao, ambao wanatoa ushuhuda wa Mungu wa kweli, wanaendelea na kuishi kama vielelezo katika ulimwengu, kuna baraka ambazo wamepewa. Na hizi baraka zimeahidiwa kila mmoja wetu. Injapo tu mambo mengi ya dunia tusiweze kuchukua hizi baraka, na ni baraka za uzima wa milele. Baraka za uzima wa milele. Uzima huu wa milele utapewa Wakristo watakao endelea tu wakiwa ulimwenguni kuzinyosha njia zao, kuweka miili yao na mambo yao kuwa masafi, kuwa waaminifu kwa Mungu, kumwamini katika moyo wao wote, kuwa na ushuhuda. Wakienda mahali kweli watu wanaweza kutoa ushuhuda wakasema fulani na fulani hakika ni mcha Mungu. Hao wote wameahidiwa baraka ya uzima wa milele. Na hawa ambao wameahidiwa uzima wa milele, ambao wamejiweka wakiwa safi, hawakosi chochote, kwa sababu Mungu huwashughulikia. Kwa hivyo wameahidiwa baraka za uzima wa milele atakapoenda mbinguni, na wakiwa hapa hawatapungukiwa. Watakaa maisha tu ya kubarikiwa na Mungu. Upendo wa Mungu utawafuata. Mtazamaji, ni vizuri kung'ang'ana, kujaribu jinsi tuwezavyo kama Wakristo. Tusifuate sheria za Mungu, tusitende, kwa sababu tukishamaliza kusikamilisha kwa njia ambayo ni bora, tukishatii mambo yote ya Mungu, hakika tuna uhakika wa kuwa tutapata baraka na za uzima wa milele. Pia katika mambo ya kufufuliwa, sisi tutafufuliwa kwanza, kwa sababu sisi ni Wakristo. Sisi hatutabaki nyuma, sisi tutawatangulia. Tutakutana na Kristo, tutatunzwa wakati ujao. Kwa hivyo hizi ni baraka ambazo tunazitarajia, na kwetu ni kuendelea tu na kung'ang'ana, kuwa mashuhuda, kuwa mashahidi, kuendelea na kudumu katika sheria za Mungu, kuendelea na kujitayarisha, kuendelea tu na kujitunza katika kila hali, ili siku ya kiyama itakapofika tuwe na uhakika ya kwamba tuko na baraka, baraka ambazo tutatunzwa. Tukishapewa uzima wa milele, kuna baraka nyingi, kuna taji ambayo tutapewa kwa zile kazi ambazo tumefanya. Kwa hivyo hizi ni baraka ambazo tumeahidiwa, na hizi zitapatikana kwa wale watakaonyosha njia zao kuwa kamili, wale ambao hawana mambo machafu katika moyo wao, wale ambao wanaendelea na kung'ang'ana kuzifuata na kuzitimiza sheria za Mungu. Kwa hivyo mtazamaji, usichoke. Dumu, endelea na kung'ang'ana. Endelea na kung'ang'ana kama yule aliyeng'ang'ana na malaika, akatia bidii usiku kucha, akang'ang'ana, akamwambia mimi siwezi kutoka hapa kabla hujanibariki. Na bila shaka malaika aliweza kumbariki. Hizo ni baraka zinachukuliwa kwa njia ambayo ni ya kujitolea. Najua tukiwa ulimwenguni kuna mambo mengi, lakini hayo yote isikutishe. Endelea na kung'ang'ana. Kunazo baraka ambazo tumeahidiwa za uzima wa milele. Na pia hata tukiwa ulimwenguni, watakaotuona watatuita wabarikiwa, kwa sababu mambo yetu yatakuwa yamejaa neema na baraka za Mungu. Tutabarikiwa tukiwa hapa duniani, na tukitakapoenda mbinguni tutabarikiwa tukipewa uzima wa milele na zile taji ambazo tumeng'ang'ana tukiwa ulimwenguni. Bwana na akubariki. Bwana alibariki neno lake tuendapo na kung'ang'ania baraka hizi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya nafasi hii. Hakika ni mambo mazuri ambayo tumejifundisha, baraka ambazo utatupa na unazotupa kutokana na mambo tofauti. Zingine ni ngumu, zingine tunaweza kama wanadamu, na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tunaweza. Naomba ili ukaweze kutusaidia, wasaidie na kuwabariki watazamaji wote, na utusamee dhambi zetu, ili tuendelee na kudumu na kung'ang'ania hizi baraka. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amina.
Baraka za kudumu kwa Kristo. Hii wiki hakika tumeweza na kujua baraka za aina nyingi. Na siku ya leo tumefundishwa juu ya baraka za yule ambaye amedumu katika Kristo. Baraka na furaha za kweli hupatikana na wale ambao wanatii neno la Mungu na kumtafuta kwa moyo wa dhati. Je, wewe huwa unatii neno la Mwenyezi Mungu? Kutii neno lake na kufuata maagizo yake, kufanya ama kutenda yale yote ambayo ameweza na kutuagiza ili tukaweze na kuyafanya. Je, wewe huwa unatii? Na huwa unamtafuta kwa moyo wa dhati? Moyo wa dhati ni moyo ambao yani umeweza na kujitoa kufanya yani hicho kitu. Umeweza na kumtafuta kwa moyo wa dhati, ama unamtafuta leo, kesho uko kwingine, kesho umetoka kabisa na umepotoka kabisa. Sio yule ambaye hiyo jana tulimuona kwamba ameweza na kujitolea kumtafuta ama kutafuta kutii Mwenyezi Mungu na kufuata hata maagizo yake kwa dhati. Umefanya hayo ambayo ameweza na kutuagiza ama bado? Utii wa Mungu ni njia ya ukamilifu kwa maisha, amani na ushindi wa kiroho. Amani na ushindi wa kiroho. Je, umeweza na kumtii Mwenyezi Mungu kwa njia ya ukamilifu ama wewe unayumba yumba? Tuache maisha ya kuyumba yumba na tumtafute na tumtii Mwenyezi Mungu siku baada ya nyingine, dakika kuenda ile ingine, na pia tutaweza kuwa na maisha ya amani, tutaweza kuwa washindi wa kiroho. Hakika utaweza na kuibuka ukiwa mshindi wa kiroho kila wakati. Maana hata shetani akikutafuta ataweza na kupata kwamba wewe umeweza na kusimama pale pale, msimamo wako uko imara kwa Mwenyezi Mungu. Na huyo Mwenyezi Mungu Kristo mwenyewe ataweza na kusimama kwa niaba yako, ataweza na kuwa mtetezi wako, na utaweza na kuibuka ukiwa mshindi. Maombi yangu tukaweze na kuendelea na kusimama imara, tukaweze na kuendelea na kumtafuta Mwenyezi Mungu, yani kwa moyo wa dhati. Ni siku ambayo kuna ndugu zetu, dada zetu wanaenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka kwa wale wote ambao mnaweza kuwa mnasindikisha wapendo wenu kwa siku ya leo, maana waliweza na kuaga ama kuwaacha kwa njia ya kifo. Ni maombi yangu ya kwamba Mwenyezi Mungu akawafariji, Mwenyezi Mungu akawapanguze machozi, na Mwenyezi Mungu pia akawe pamoja nanyi kwa wale ambao mnaweza kuwa na hafla tofauti za kufurahia. Wale nawakumbusha kwamba mkaweze na kufurahia kwa njia ambayo inaweza ikampendeza Mwenyezi Mungu. Kuwa na siku njema, Mungu atembee pamoja nawe na Roho wake akatawale njia zako. Bye bye.